Yuboxtv.
Hapa ni katika viwanja vya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, lakini kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka huu inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita ipo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Upelelezi wa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka huu inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake sita umekamilika, ambapo Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imepanga kusoma hoja za awali Julai 16 mwaka huu. Kesi hii imeletwa mahakamani hapo baada ya kuahirishwa Agusti 27 mwaka huu baada ya upande wa Jamhuri kuiomba mahakama iwape muda wa kuandaa nyaraka na hati itakayoipa mahakama hiyo mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, kwani kimsingi lilipaswa kusikiliza Mahakama Kuu. Awali wakili mwandamizi wa serikali Tarsila Gervas ameiambia mahakama kwamba mkurugenzi wa mashtaka nchini ametoa hati ya kibali cha kuipa mamlaka mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Wakili Tarsila ameikabidhi mahakama nyaraka za hati na kibali cha kuiruhusu Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha kusikiliza shauri hilo, ambapo mahakama imepokea na kuruhusu upande wa Jamhuri kuwasomea washtakiwa mashtaka yanayowakabili. Akisoma mashtaka hayo, wakili mwandamizi upande wa serikali Tarsila Gervas amesema kosa la kwanza ambalo walitenda washtakiwa wote saba ambaye ni Lengai Ole Sabaya, Enoki Togolani, Mkeni Watson Stanley Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyego, Jackson Macha pamoja na Nathan John Msuya wanakabiliwa na kesi ya kuongoza genge la uhalifu, ambapo mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 katika maeneo tofauti ya mji na wilaya ya Arusha iliyopo mkoani Arusha, Sabaya akiwa mtumishi wa umma kwa nafasi ya mkuu wa wilaya ya Hai iliyopo Kilimanjaro kwa kukiuka masharti yake ya ajira, akishirikiana na wenzake ambao sio maofisa wa serikali walitumia nafasi ya Ole Sabaya kwa ajili ya kujipatia fedha za Kitanzania shilingi milioni 90 kwa manufaa yao. Wakili Tarsila Gervas ameendelea kuiambia mahakama hiyo kuwa kosa la pili na mkabili mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya la kujihusisha na vitendo vya rushwa, ambapo mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 katika maeneo ya Kwa Mrombo yaliyopo katika mji wilayani Arusha na mkoa wa Arusha alijihusisha na vitendo vya rushwa kwa kumtaka mtu aitwaye Francis Edward Mloso kumpatia shilingi milioni 90 za Kitanzania kama kumshinikiza ili asitoe taarifa ya jinai dhidi ya Francis Mloso ambaye kwa wakati huo walikuwa wakimtuhumu kwamba amefanya kosa la ukwepaji kodi. Wakili mwandamizi huyo wa upande wa serikali ameendelea kuiambia mahakama kuwa kosa la tatu linamkabili mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sabaya mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 maeneo ya Kwa Mrombo alichukua shilingi milioni 90 kutoka kwa Francis Mloso katika kumshinikiza ili asitoe taarifa ya kosa la jinai ambalo alikutwa nalo kwa siku hiyo ambao lilikuwa ni ukwepaji kodi. Wakili mwandamizi upande wa serikali Tarsila Gervas ameendelea kuiambia mahakama kuwa kosa la nne ni matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha sheria cha 31 ya kuzuia na kupambana na rushwa na mkabili mshtakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya, ambapo mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 maeneo ya Kwa Morombo alitumia nafasi yake ya ukuu wa wilaya ya Hai iliyopo Kilimanjaro alimtisha Francis Everest kumfungulia mashtaka ya kukwepa kodi, kitendo hicho ambacho ni kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 9 cha sheria ya tawala za mikoa kwa madhumuni ya kujipatia faida ya kujipatia hiyo milioni 90 kwa ajili yake na wenzake. Wakili Tarsila Gervas ameendelea kuiambia mahakama kuwa kosa la tano ni utakatishaji fedha kinyume ambapo linawakabili washtakiwa wote saba, ambapo Lengai Ole Sabaya na wenzake mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 katika maeneo ya Kwa Mrombo wote kwa pamoja walijipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90 za Kitanzania, wakati wakijua kupokea fedha hizo ilikuwa ni zao la kosa la vitendo vya rushwa.
Washtakiwa wote kwa pamoja wamekana kutenda makosa yanayokabili mbele ya mahakama. Katika kesi hiyo, upande wa Jamhuri unasimamiwa na wakili wa serikali mwandamizi Tarsila Gervas, Grace Madi Kenya, Upendo Shemkole pamoja na Neema Mbwana, huku upande wa utetezi ukiwasilishwa na wakili msomi Moses Mahuna pamoja na wakili Charles Ibrahim. Baada ya washtakiwa wote kukana mashtaka ambayo yanakabili kesi hii imeahirishwa tena mpaka Septemba 16.
Yuboxtv.